Ya mafanikio. Wait your time, subiri muda wako. Kuna muda unaweza kuona vitu havifunguki ukadhani umekosea mahali. Kuna kipindi unaweza kuomba lakini vitu haviendi, ukaona kwamba umekosea mahali. My brother, my sister, wait your time, subiri muda wako. Unaweza kuingia kwenye maumivu ya moyo ukatangaza madonda ya tumbo, mbona mdogo wangu nimemzidi umri, yeye amefanikiwa, mimi sijafanikiwa. No, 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 no. Everyone has a different clock. Wait for your time. Kila mmoja na majira yake, na hili ndio limewaingiza watu wengi kwenye matatizo, wakaanza kuyagombania majira ambayo sio ya kwao, wakapata mtaji mkubwa ambao hawana nguvu ya kuendesha, wakaanza kufanya vitu ambavyo hawana capacity ya kuvirani, ya kuviendesha, wakapata anguko, wakatengeneza vidonda vya tumbo na maisha yakawa tofauti. Don't judge your time, usihukumu muda wako. Mwambie sasa bwana, tuendelee na injili nyingine eti. Bwana Yesu asifiwe. Time to eat, muda wako wa kula sio muda mwingine, si ndio jamani? Mwingine anakula saa 5, mwingine anakula saa 6, mwingine anakula saa 7. Wote tumekula lakini kwa muda tofauti. Wote tumekunywa chai ila kwa muda tofauti. Wote tumevaa lakini nguo tofauti. Wote tuna simu ila simu tofauti. Wote tuna viatu ila viatu tofauti. Sasa viatu hivyo tofauti, kila mmoja anajua amenunua shilingi ngapi. Ndala hizo tofauti, kila mmoja anajua amenunua shilingi ngapi. Maana yake inaelezea nyakati. Usipende kuwa fulani katika wakati fulani, kuwa wewe katika wakati wako. Me is not apostle and a prophet Mwingila. Me is Gervas. I work, I walk in my time. Natembea kwenye majira yangu. Usikwame na hayo, kwa sababu yameumiza wengi. Mbona mwenzangu amelima eka 10? Let me try. Ngoja mimi nijaribu kulima eka 30. Hivi una nguvu ya kuendesha hivyo vitu? You have capital, una mtaji. Okay, unaweza kuwa na mtaji. You have total control to run hiyo project. Je, una uwezo timilifu wa kuendesha huo mradi? Money is not a problem. Fedha sio tatizo. Unaweza kuwa ndio tatizo. Haleluya, watu wa kanisa. Kwa unaona hata ndani ya kanisa unaweza kutangulia kufika, lakini akafika mwingine baadaye akajenga before you. That is time, my brother. Hayo ni majira na nyakati ya mtu. Usiumie moyo, ila hakikisha unatembea katika haki na usalama wa Mungu, ili usije kusema ni majira, kumbe majira yameshapita. Kisima utakaso ni ongea na binti yangu. You must win in your mind before you win in your life. Unatakiwa ufanikiwe kwanza kwenye akili kabla hujafanikiwa kwenye maisha.
Kwa sababu ukifanikiwa kwenye maisha kabla ya akili, maana yake utaenda kinyume na mfumo wa maisha. Ndio maana watu wengi waliofanikiwa katika maisha kabla ya kufanikiwa katika akili wanadharau watu ambao hawajafanikiwa. Na ni rahisi sana huyu mtu kushuka kwa sababu amefanikiwa kwenye maisha lakini hajafanikiwa kwenye akili. You must win in your mind. Lazima ufanikiwe kwanza kwenye akili kabla ya maisha. Yanayoingia. Umeshawahi kuona mtu amefanikiwa kwenye maisha kabla ya akili? Unaona anavyoishi na majirani. Umeona anavyoishi na jamii. Umeona jinsi madharau yalivyo? Unaona anapojiona bora kuliko wengine. Huyo amefanikiwa kwenye maisha, hajafanikiwa kwenye akili. Kwa cha kwanza unataka kufanikiwa kwenye akili. Ndio maana mtu akiwa mhubiri kama bado hajafanikiwa kwenye akili, ule upako unaweza kumharibu. Praise the Lord. Mungu na asifiwe. Hapo vipi? Unaweza kusema kufanikiwa kwenye nini? 200,000 imeanza kumpeleka mtu mbio. Hakuna wa kumsikiliza hapo. Cha kwanza, ili uyalinde mafanikio yadumu kwenye maisha yako, lazima uwe na nidhamu na heshima. Nadhani nimewaandikia sana kwenye grupu wenye simu hizi za kupiatira mmeona. Sawa? Uwe na nidhamu kwa Mungu, uwe na nidhamu ya matumizi ya fedha, uwe na nidhamu kwenye muda, uwe na nidhamu kwa kiongozi wa kiroho kazini kwako, uwe na nidhamu kwa mume wako, mke wako, uwe na nidhamu kwa watoto wako, uwe na nidhamu kwenye maagizo ya Mungu, uwe na nidhamu kwenye jamii yako. Na 9 ni saa ya ushindi. Utaangalia kwenye grupu utaona. Kama upo kwenye grupu sasa utamtafuta mwenzako akuandikie. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekosa nidhamu ya muda, wamekosa nidhamu ya fedha, wamekosa nidhamu kwa wazazi wao, kwa wazazi wa kiroho, wamekosa nidhamu. Kwa wanaenda kiholela, hawana utaratibu. Wenye nidhamu wanafuata utaratibu. Kisima cha utakaso niza oshwa na msifu Bwana kwa. Na katika safari kubaki katika hatua moja, ukibakishwa na Mungu na hatua moja, usidhani kwamba umetenda dhambi. Mungu anakujengea uwezo ili utapoanza kuvuka daraja lingine ili uende kwa haraka. Naomba niishie hapo, msije kuchoka vichwa vikaanza kuleta vurugu.